Na tarehe ya dabi kutangazwa, laiti kama wapinzani wao wangesema sisi tunakuja, ingekuwa mechi ya aina gani?
Bwana, hiyo mechi ingekuwa ngumu, ingekuwa ngumu na ingekuwa nzuri sana. Naheshimu maamuzi yao Young Africans, sitaki comment kwenye hilo, lakini Watanzania wengi tunatamani kuona hiyo mechi ikichezwa ili tuangalie test nzuri, tuangalie mpira mzuri, kwa sababu hizi timu zimefanya investment ya kutosha. Duru la pili la ligi mara nyingi ndo mechi yake, yaani dabi ambayo inachezwa kwenye duru la pili la ligi ndio inakuwa bora zaidi kuliko ambayo inachezwa kwenye duru la kwanza, kwa sababu duru la pili inakuwa tayari inaenda kuamua ubingwa, asilimia kubwa inakuwa hivyo. Wachezaji wameshapata moto, kila mtu kashajua mchezaji wake mzuri ni upi, mbaya ni upi. And this time Simba wenyewe wamekuwa na Elimu Mpanzu ambaye kaingia kwenye dirisha dogo, kaja kuongeza quality kwenye safu yao ya kushambulia. Young Africans pia wana timu bora sana ambayo Prince Dube kaingia kwenye timu na namba zake zinazungumza, ndo mchezaji mwenye namba bora zaidi kuliko wote, lakini kaingia katika msimu huu, wakati anaanza katika ligi alikuwa kama ana struggle, lakini angalia kwenye duru la pili Dube kabadilika, amekuwa bora zaidi. Kwa hiyo wanatunyima uhondo endapo hiyo mechi haikutokea, lakini wapenda soka, wadau, sisi stakeholders wa football tunatamani kuona dabi ikitokea.
Imani yako inakutuma mechi ipo hakuna?
Umeongea swali, umeuliza vizuri. Imani yangu nalijibu mara mbili. Imani yangu naamini kama mechi ipo. Naamini kama mechi ipo, yani kama Yanga wataleta timu, naamini hivyo kwa sababu Young Africans ni timu ya watu wengi, sio viongozi wako pale wanawakilisha, lakini ni timu ya watu wengi sana.
Kwa nini? Hao wengi ndo wanasema hawachezi.
Sasa kuna influence maeneo mengi. Hizi timu hizi ni timu za public hizi, timu za wanachama. Kwa hiyo maanake kuna pressure inaweza katoka huku, inawezekana uongozi umesema hivi, msimamo wetu ni huu, afu ikatokea pressure kushoto na kulia, ikaenda mechi kuchezwa. Kwa hiyo mimi naamini inachezwa, lakini upande wa pili wa shilingi, mimi na mzee wangu mmoja hivi kule Kilwa alikuwa anachota maarifa tangu zamani. Ule msimu wa 2021 Yanga walibadilishiwa muda pale, unakumbuka?
Saa 10 tu 11
Yes. Alinipigia simu, tuliongea kwa kirefu sana. Aliniambia mechi ibadilishwe muda, ndio. Aliniambia Yanga hawaji hiyo mechi, hawachezi.
wao waliingia mapema wakatoa timu
Waliingia kwenye muda wao, yes. Yani hawatocheza kwenye huo muda ambao umetangazwa. Nilimuuliza kwa nini? Kwa nini? Akaniambia ni experience na mpira wa Afrika wa Tanzania kwa muda mrefu. Yanga wakisema no, no. Alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo na kuhakikishia wachezi, mimi nilikuwa bado sina imani, nilisema Yanga watacheza hii mechi na watakuja muda ambao unatakiwa. Walikuja muda wao, wakafanya mazoezi kama stara, wakaondoka, ndio basi.
kwa
Ile ikawa imeishia pale. Kwa hiyo hata na hii nikifikiria ile kauli kwamba Young Africans wamekuwa na misimamo namna hiyo, wakati mwingine unaweza kupata wakati mgumu kwamba itachezwa vipi, lakini tunatamani hii mechi ichezwe. Na imani yangu mimi, ukiachana wewe imani ya huyo mzee, imani yangu mimi Young Africans watacheza, naamini hivyo.
na endapo wasipocheza athari ni kubwa kiasi gani kwa upande wao?
Bwana, sasa hapo unajua ili sakata lilivyo, sheria zipo, kanuni zipo zinazoelezea haya mambo, lakini ukiangalia sio kitu ambacho kiko clear sana ambacho hata ukisikiliza hata viongozi wa bodi ya ligi kwenye vyanzo mbalimbali ukiwasikiliza, unaona wanaliongea kwenye namna ambayo, kwenye namna nzuri, sio ya moja kwa moja, sio kwamba Yanga itakuwa hivi itakuwa hivi, hapana. Kuna namna nzuri ambayo wanatumia kwenye kufikisha ujumbe kwa Watanzania wapenda football. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kulitolea comment hilo swala. Ni swala ambalo lipo kwenye mamlaka ya bodi ya ligi, wasimamiaji, maybe federation, Young Africans na hao Simba, lakini mimi siwezi kujua kuhusu Young Africans wasipocheza itakuwaje, itakuwaje. Kapitia kanuni.
Shukrani.
Asante sana.